Ko chabarinyo cho ikere eng yo ak mama nenyu ak tilyanutik che ng'ering'en amatare betusiek ata kong'et chepyosana ak lagokchik. Mana anan lembechek. So mache ngobit ng'alek cheu chu akomi lagok keker ak kepangan komie, kiteremushan ng'alekab gharama. Kakase Reverend Bomta kolen mi chebendi eng yu kolen maamis. Koinyone koing'ung iamishe eng mazishi. Nginyoru chakula we ko sawa, ngomenyoru we ko sawa. Ongen kai ki ole kinye sinye kimakeamishe eng mazishi. Ongen kunoto? Ak kicham kekere borto kabisa kiite kelen ki yani, lakini rani matos koruiyo biik ak sandukut ko kobetto mazishi. So kamache alechok amache kinetkei yo mi ng'alek cheu ngobit ng'alek cheu chu keker ole kitoretoi family neu ni, amu family nemining akoptoet ni ko chini kocham koetekei. Koetkei eng yo kusukumani ng'alekchik. Ak ikere akot askari chu kole kobwanda ko kararan chichi. Ikere kakobwa tugul kabisa kuni kakeker station. Hiyo police station ya Langas na hiyo zingine zote kuna askari leo? Ama mliwacha askari moja moja yule? Kwa sababu nyinyi wote mmeona mmekuja hapa. Na mimi najua mmekuja hapa kwa sababu ya mapenzi na uungwana ya huyu jamaa. So nataka niwaambie ndugu zangu maaskari mlifanya na Kiptoo, poleni sana. Najua hiyo uzito mko naye na mnajua kazi yenu ni ngumu. Mnapambana na wakora, mnapambana na wahalifu, kuanzia wa kuiba mayai mpaka wa kuiba benki. Nyinyi ndio mnang'ang'ana na hao wote. Lakini kwa sababu ni nchi yetu na ni kazi mlijitolea kufanya, tufanye kama vile huyu muungwana alikuwa anafanya kazi. Niliona watu wengi sana kule Langas wakisema huyu Rono alikuwa mtu mzuri. Unajua watu wengi hawakuwa wanamjua anaitwa Steven. Steven hii ni jina nyumbani. Na niwaambie hata nyinyi mkifika huko nje msibadilishange jina. Kwa sababu hata kitu inasafanyikia mtu unasema jina ingine na ile jina inajulikana ni tofauti. So inakuanga saa zingine unashindwa, unaendanga mahali pengine unapata jina ni tofauti yenye mnajua mtu na ile jina inasemwa pale. So mimi niko na pesa yangu nilisema nitaleta leo siku ya mazishi. Nataka mke wa huyu Steven akuja hapa. Hii ni shilingi 400,000. Sio ndio, kama kuna mtoto bado anaenda shule mjipange pange kitambo, kitambo mshike laini. Na tugul tugul yon omeka shule kwa lagok sukul. Yeah. Karibuni sana mketi chini. Otherwise mimi sina mambo mingi, nataka niwaambie nikiwa hapa nyumbani ninafurahi sana. Ningeona uwezo ningekujanga nyumbani kila siku. Lakini sasa hii makazi naye ni mingi. Hata siku hizi unachanganyikiwa uende wapi ufanye gani, lakini ile tunaweza tutafanya sisi wote. Na ndio mnaona jana tulikuwa pale Naivasha tukipanga maneno ya nchi. Kwa tumekaa pale jana the whole day tukipanga maneno ya hii nchi vile tunasukuma mbele. Na ndio mnaona, unajua hii Kenya ni very interesting. Tuko na watu kila aina na tuko na watu ya maajabu. Nilikuwa naona saa hii kwa mtandao ule jamaa Mr. One Term MP, Mr. Quarter Term Deputy President, Mr. Dorcas. Nilikuwa naona saa hii anaongea matope mingi huko kwa mtandao. Mkiona mambo alikuwa anaongea mwaka 2 iliyopita akiwa naibu wa rais, vile alikuwa anasema vile William Ruto ni rais mzuri, vile alikuwa anasifu boss wake, lakini kwa sababu ya akili kidogo na matope mingi kwa kichwa, Ndio ikafanya akafukuzwa. Sasa siku hizi anakaa kama umbwa ile imefungiwa fence upande ile nyingine. Kazi yake ni kubwega. Naona amesema maneno mingi hapo sana. Anasema sijui Raila Odinga aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, hakuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani. Naona pia anasema ati Ogolla aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, haenda andike statement atukonfirmie. Hata sisi tunasumbuka, tunataka tujue nini ilifanyika kama hakuna kitu anajua. Ninaona pia anasema rafiki yangu Ngeno, ile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona vile weather ilikuwa mbaya. Anasema pia Ngeno aliuliwa. Akuja atuambie ni nini hii mambo yote anajua kuhusu hiyo mambo. Na kwa sababu huyo mtu ana manifesto, ana plan yoyote, akiamuka asubuhi Kasongo, akiamuka William Ruto, akiamuka Kipchumba Murkomen, akiamuka Soprano Kindiki, akiamuka sijui Sudi, akiamuka sijui nini. Na unajua ile kitu inanishangaza mimi sana, huyu mtu Mr. Quarter Term, one term MP, bibi yake ni Reverend. Reverend kama huyu Reverend wetu alikuwa anatuhubiria hapa. Na huyo Reverend ako kwa nyumba akiona huyu mtu akiongea matope kila siku. Ule mtu ni adui wa hii nchi. Kama wewe huwezi elewa mambo ilifanyika 2007, 2008, ni maongeo kama huyo mtu mjinga. Ni maongeo ya wewe kuwa kiongozi. Hata kama uliwahi kuwa kiongozi councillor, kama huyu councillor Kipkemboi, you have responsibility kwa nchi. Ukisimama lazima uongee mambo yanajenga nchi, sio mambo ya kila siku ukiongea unataka kubomoa nchi. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu ukabila. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu mlima. Tunataka tumwambie huyo mtu, hii nchi ya Kenya penye imefika, hatutaki mtu anatuletea kisirani kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni Mkisii, sijui huyu ni Mba. Huyo mtu tunataka tumwambie huyu Mungu anapona mwenye wako hai. Huyu Mungu tunaomba huyu hautawahi kuwa hata chief, hata assistant chief, hata mzee wa mitaa hautawahi kuwa. Kwa sababu hii nchi ni nchi tu imebarikiwa. Lazima tuungane sisi wote kama Wakenya. Na ndio mimi naambia hata hawa ndugu zangu hawa wa mlima yenye anajikamba kila siku akisema sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima. Hawa watu wa mlima nataka niwaonye mapema, na nitarudia hii mpaka siku ile tutapiga kura. Mjichunge na huyu shetani anaitwa Mr. Dorcas, Mr. One Term, Mr. Quarter Term. Huyu mtu ni wa kupiganisha nchi. Huyu ni mtu anataka kusukuma Wakikuyu kwa kona against other Kenyans, na hiyo hatuwezi kukubali. Tunataka tukuambie wewe Mr. Dorcas, hautawahi kuwa anything katika taifa la Kenya. Hata hutawahi kuwa maid kwa mtu, kwa sababu uko na tabia mbaya. Hata ukiandikwa kuwa maid utavunja mavikombe, utachafua nyumba, na hata unaweza anza vita kwa nyumba ya wenyewe kwa sababu uko na tabia mbaya. Kila siku ukiamuka auongei kuhusu namna ya kujenga nchi ya Kenya. Kila siku ukiamuka unaamuka utasema nini kuhusu William Ruto? Na nikuambie wewe Mr. Dorcas, William Ruto alianza kuwa kiongozi 97 mpaka leo hajawahi pumzika, hajawahi anguka, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini. Amekuwa akiongea kwa microphone kuanzia 97, hajawahi pumzika mpaka leo, na atazidi kuongea mpaka 2032. Sasa ujipange mapema na ujue hii nchi ni kubwa kushinda ukumbafu uko naye. Na mimi nataka niombe msamaha wa Kenya kabisa, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa msaidizi wa huyo mtu Kumpigia debe akuwe naibu wa rais ni mimi, na ndio naombanga msamaha kila siku, kwa sababu msidhani akili yangu iko chini kama huyo mtu. Ni ile maneno nilikuwa naona by then ndio tukasukume ya kuwa naibu wa rais, lakini tulifanya mistake, tulichagua mtu mkebe, hata ya Blue Band afadhali, kwa sababu ukisikia kiongozi kila asubuhi akisimama ni matusi, ana agenda. Wewe Mr. Dorcas, sikia nikusaidie. Kuanzia kesho amuka useme William Ruto amefanya hii, serikali ya Kenya Kwanza imefanya hii, serikali ya Broad Based sasa imefanya hii na hii na hii na hii. Mimi nikipata uongozi nitafanya hii na hii na hii na hii. Sio kila siku unasema tu huyu sijui alilala na nani, huyo sijui alikula na nani lunch, sijui ule sijui alifanya nini. Wewe ni mtu sitaki kutumia lugha mbaya, lakini wewe ni mtu kumbavu sana. Very useless character. Yaani tulichagua mtu mkebe. Ukiona vitu anaongea, hata mtoto wa standard 3 mwenye ako na akili, mwenye anaendanga Sunday school haisi akaongea mambo ya huyu Riggy G anaongea. Na ndio nataka tukwambia wewe Riggy G na timu yako, mjipange. Mkutane na sisi. Hatujaanza siasa sisi. Wacha sisi tufanye kazi baada ya Christmas kuanzia tarehe 2 next year ndio utajua hujui. Mtakimbia. Mshikane kwanza, hebu kwanza mpangane, mseme nani atakuwa rais, nani atakuwa naibu, nani atakuwa nini. Kwanza mkorogane hapo, mkubaliane kwanza, wacha kutuongelesha maneno mingi matope kila siku. Ukiamuka hauna agenda. Agenda yako kijana ya William ana sijui amekuja kwa matatu. Sijui Sudi amefanya nini. Sijui Kasongo. Sijui wewe mtu mshenzi. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hii Kenya sio Kenya ya watu ya kona fulani. Na msoee mapema. Lazima kazi ifanyike katika taifa pembe zote ya mwananchi ya Kenya mwenye yako. Hiyo mambo ya zamani itakoma. That's why hiyo ndio kasumbu uko naye kwa kichwa, ukikaa tu unataka kutenga watu wa mlima, watu wa mlima. Hiyo watu wa mlima wako across. Ile ujinga ilifanyika hata ndio watu wa mlima wakatoka hapa Kesses na kwingine hapa ni wajinga kama wewe ulileta hasara. Watu walikuwa wanafanya biashara kila mahali. Watu wa mlima wako kila mahali katika taifa la Kenya. Na ndio nataka tuambie nyinyi watu wa mlima, naye mkufuata hiyo mjinga inamaanisha hata nyinyi pia mtakuwa na kasoro. Kufuata mtu mkebe, mtu mjinga. Mtu kila siku anaongea kuhusu ukabila, kuhusu sisi watu wa mlima, sijui nini. Hiyo mtu ni mtu angekuwa karibu na mimi ningepiga kofi mingi sana. Ni mtu kumbavu sana. Karibu Borek nyomwa.
Oscar alisahau kusema ni mtu shetani. Bas, familia ya ndugu yetu, familia yake, jamaa na marafiki, ongekatkei kainetab Jeiso kelenjin biikab Kesses, ongekatkei kelenjin kainetab Jeiso. Ongekatkei kainetab Arap Ruto kelenjin, kelen nebo Arap Ruto, ongekatkei kelenjin. Bas, akane kanyab Mheshimiwa Oscar Sudi, tukuje tuseme pole kwa rafiki yake na kwa mtoto wenu, na pia tuseme pole kwa kikosi yetu ya polisi, sababu wamepoteza mwenzao, wamepoteza sergeant wao. Tumefika hapa familia, tumeleta pole zetu. Kaketiech koing'wong sikebakach kaberuret ak kenamak, sababu ngobune cheng'wonen ko momuchi onamgei, akoi konamak biikab boror ak biik alak tilyonutik. Kakibwa kelenjok pole, kakibwa sikesoiwok, kakibwa sikekimitok eng ng'olyotab Jehova kelenjok moimgei amu mi Jehova Kamuktaindet kobotok. Ako wendi sergeant ole kararan, wendi gaa ole kibendi tugul. Kakomwa komie amdoindet kole sakap ketoret ak achek keamdochi bichu. Konyomwa koyonichu, banda komi, ongesikun, ongetach Jehova ak kechopkei kamu kibendi. Amaingen nemining, maingen neo, maingen neos. Ngakochorgei ko kachorgei. Ongetebi kechopkei, ongetebi eng kayanet, songonamin iwe gaa kipsengwet obotuye ak Jeiso, otuye ak Isaac ak Abraham ak alak chekikondo. So ongetebi Jehova. So mchungaji.